Good morning everybody. My name is Ricky Kisalala San and niko na binti wa Jerry anaitwa Sarafina Jerry and this is E Morning.
Oh yeah.
Yes, asubuhi fulani hivi tunazungumza mambo fulani.
Mm.
What do you have on the table, babe?
Bana, kuna mwanamke mmoja huko nchini Marekani.
Yeah.
Yeye bana amekutwa amefariki dunia kwenye apartment ambayo alikuwa anaishi na mume wake, ikiwa amepigwa yani kama kakabwa hivi, alafu kachomwa kisu pia na mume wake, ikiwa ni siku moja tu baada ya kusherehekea anniversary, tunasemaga ni nini, maadhimisho ya mwaka mmoja wa ndoa yao.
Yeah. Okay. Maadhimisho.
Post yake ya Facebook ambayo sasa hivi imefutwa tayari, ilikuwa inazungumzia mazuri ya ndoa yao mwaka mmoja.
Ndio.
Huyu ni mama wa watoto wanne, ikiwa watoto watatu ni wa mume mwingine ambaye ni ex husband, alafu mmoja akiwa ni wa mume wake, na ni mama wa, yes, ni mama wa miaka 32, anaitwa Casey Allen, lakini pia aliyemuua ni mumewe ambaye anaitwa Christopher Snow.
Okay. Yeah. Yeah. Huyo ambaye sasa hivi, si ndio? Okay. Sio Geita jamani.
Ni Marekani hiyo.
Ni Marekani, Georgia huko. Karibu sana kwenye E Morning ya Rick Media. Of course tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Webline Computers ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta aina zote, pamoja na accessories zote za kompyuta utazipata pale Kariakoo, mtaa wa Uhuru na Kongo. Kwa mawasiliano tunaweza kuwacheki kupitia simu nambari 0656 10 10 06 au 0754 20 50 20. Yes, wacheki muda wowote kama unataka laptop, unataka kompyuta au accessory yoyote ya kompyuta utaipata pale mtaa wa Uhuru na Kongo. Webline Computer Instagram ndio jina lao ambalo unapatikana hivyo.
Oh yeah.
Sarafina, tuambie mama.
Uh-huh. Huyu Christopher bana, kwanza nilichogundua yeye alikuwa ni mdogo mwaka mmoja kwa huyu Casey.
Yeah.
Yeye alikuwa na miaka 31, lakini mkewe ambaye tayari sasa hivi ni marehemu alikuwa na miaka 32.
Okay.
Alafu
B Casey Allen, si ndio?
yes. Alafu pia Christopher bana alishikiliwa kutokana na car crash, tunasema ajali ya gari.
Yeah.
Yes, alishikiliwa muda mchache baada ya tukio kutokea.
Okay. Kwa hiyo it's like jamaa alikuwa anakimbia.
Akaja exactly.
Anakimbia tukio, afu unajua ukishakuwa kumwaga damu ya mtu sio kitu rahisi, unajua.
Lazima ikufuate popote unakoenda.
Lazima ikufuate. Kwa hiyo inaonyesha kama vile jamaa alikuwa na stress au unasema mawazo. Umetenda jambo labda kwa hasira, unasemaga ile hasira hasara. Umeelewa? Sasa mwisho wa siku, yes, sasa inaonekana kwamba katika kuendesha ma stress na nini akamepata ajali na polisi wakamdaka pale kuja kuchunguza zaidi, kumbe kafanya tukio huko alipotoka, si ndio?
Majuto ni mjukuu pia. Oh yeah.
Na ndoa yao ilidumu kwa mwaka mmoja tu.
Mwaka mmoja tu. Ina maana yani
Mwaka mmoja na masaa kadhaa, maana masaa kama 24. Maana amesema jana yake alikuwa amesherehekea anniversary.
exactly.
Kwa mazingira kama haya unaweza kuhisi, kwa sababu nimejaribu kuangalia shemeji sasa, dada wa marehemu anavyosema, anasema kwamba walikuwa wanaishi maisha ya upendo sana mpaka haelewi nini ambacho kilikuwa kimetokea.
Ndo Kwani unafikiri ni ndoa ngapi ambazo zinapitia magumu ndani lakini nje wanaonyesha furaha? Hii ni kesi ya ndoa nyingi sana nafikiri.
Inawezekana walikuwa wanavaa mpaka sare bana.
Hatari. Huyo ni ex sasa. Huyo mwembamba mwembamba ni ex.
Ni ex, si ndio?
Yule mwenye shingo yake kama panapana hivi ndo mwamba ambaye unamwona kaumia kabisa.
Aliyepiga tukio baada ya ajali sasa ndo akawa amekuwa hivi, si ndio?
Yes.
Okay.
Nafikiri hiyo wakati anapelekwa sehemu husika.
Okay.
Lakini pia dada wa huyu Casey, yeye anasema kwamba hakukuwa na shida yoyote kama unavyosema wewe. Hakukuwa na shida yoyote. Alafu pia huyu Casey alikuwa anapenda sana kuwa mama.
Okay.
Yaani alikuwa anawapenda watoto wake. Yaani hicho alichomfanyia amemkatiri sana kwa sababu amewacha watoto, unajua watoto wanne sio watoto wadogo.
Ya watoto wanne, watoto watatu alizaa na mume wake aliyepita.
Mwanaume wake wa kwanza.
Sema naye atakuwa na shida.
No. Ndoa zina fail na unaweza ukakuta chanzo cha kuondoka kwenye ndoa hiyo labda alikuwa anapigwa, akaamua aende upande wa pili, kumbe huko ndo kwenye kifo sasa.
Kwa bora kule.
Hamna bora kwenye kupigwa. Sasa hatujajua kwa nini waliachana na ndoa ya mwanzo.
Okay.
Sema wazungu wanakuwaga na utaratibu fulani mzuri sana. Yaani mimi na mtu tukioana tukaona kabisa hatuna mwelekeo, hata hatugombani, tunakubaliana kwamba this is right call to call. Tuachane.
Okay.
Tutalea tu watoto. Ndio maana unaona watu wengi sana wanafanya co-parenting instead of kuwa mume na mke. Kwa sababu kama tumeshaonyeshana vitendo ambavyo sio vizuri, mwisho wa siku tutakuja tupigane, tuuane, alafu yakawa mambo mengine ndo kama haya.
Okay.
Huenda tatizo lilikuwa linaonekana lakini wana solve taratibu taratibu.
Nimeona pia alichokisema anti wa Bi Casey. Sawa, anasema kwamba Cassie alimwambia kwamba wana matatizo sana. Umeelewa?
Kwamba wanapigana.
Wapitia, wana changamoto, wanapigana na nini, unajua zile, yani walikuwa wanavuta ni kuvute, na Cassie aliripoti hiyo taarifa kwa anti yake according to Fox News. Sawa, baada ya kuripoti tukio, lakini pia inasemekana kwamba inatajwa kwamba baada ya anti kupokea taarifa akajaribu kumpigia sana simu Cassie, lakini akawa mpati hewani. Umeelewa bana? So tayari ikabidi aripoti polisi pia, na huku cheki jamaa pia kama amepata huo msala, kwa connect dot ikawa rahisi sana kujua kwamba nini ambacho kimetokea nyumbani.
Na huyu dada yake Cassie anasema yeye na Cassie ni mtu na dada yake, lakini hawakuwa pamoja. Cassie alichukuliwa sehemu nyingine. Kwa hiyo yani hivi walivyokuja kuwa wakubwa ndo akaja kuwa karibu. Na yeye mwenyewe kwanza hapo alipo ana ujauzito. Kwa hiyo anajifungua mwezi Juni. Mwezi Juni si mwezi wa sita?
Yeah.
Mwezi wa sita anasema sasa ndampigia nani kuja kunisaidia? Yaani kama ndo hivyo, Cassie hayupo tena, alafu tena huyu mume wake amefanya hiki kitu, hajui amesababisha ugumu kwa familia nyingi sana. Cassie alikuwa anacheza both ways. Kwamba anaweza kuwa rafiki, anaweza kuwa mdogo, anaweza kuwa mama. Alikuwa na moyo wake wa gold. Yaani kwenye hii dunia sijawahi kukutana na mtu kama yeye. Unajua zile. So exactly.
Marehemu ana sifa nyingi.
Lakini ndio hivyo, Christopher amemuua mkewe. Chanzo hakijajulikana ni nini hasa.
Hivi Inawezekana pia unajua masuala ya anniversary bana, walikuwa wametoka wameenda kwenye comedy club, umeelewa, dinner fulani hivi walikuwa wamepata, so pengine mambo ya simu, mambo ya nini. Just imagine tuko kwenye anniversary alafu unakuja kurealize hapa kuna tukio lingine ambalo unalifanya au unanicheat au unafanya kitu fulani kingine.
Sijui kwa nini mimi nawaza
So inawezekana, yes, inawezekana kwamba masuala ya wivu tu. Yaani hapa bila shaka ni wivu, kwa sababu siku moja mpaka Cassie aliposti Facebook, ambapo Facebook wamefuta hiyo posti, alikuwa anaandika mazuri ambayo anapitia kwenye ndoa yake, umeelewa, ikiwa ni mwaka mmoja.
Facebook.
Kwa hiyo it means kwamba kwenye ule usiku wa dina inawezekana kuna challenge ambayo walikuwa wameipitia pale kwenye usiku wa dina.
Sijui kwa nini I have that feeling kwamba hii inahusiana na mume wake wa zamani. Watoto watatu, lazima kulikuwa na mawasiliano mazuri.
Yeah.
Watoto watatu na mume wake wa kwanza. Yaani nahisi labda kuna uwezekano hapo kwamba ni mume wake wa kwanza. Sidhani kama ni simu kama unavyosema hivyo.
Kwa mume wake kwanza kwamba akawa ni mawasiliano.
Nahisi labda kulikuwa na mawasiliano ambayo
Obvious, sasa tuna mtoto, kwa nini kusiwe na mawasiliano?
labda huyu hakupenda.
Hii sasa upendi mtu amezaa na mtu upendi, kwani wewe uko hujui? Yaani mtu amezaa na mtu watoto watatu, wewe umezaa naye mtoto mmoja asiwasiliana naye?
Huyu anazungumzia nini? We talking about love, bro.
No. No, child support, unajua mambo haya yanakuwepo nini, co-parenting, mambo kama haya. Why not?
Sasa ndo hayo anaweza akamtia wasiwasi Christopher Snow.
Siku zote asimtie wasiwasi. Au siku anniversary alipo au siku anniversary alituma ujumbe mzuri sana ambao yeye mwenyewe aliona kabisa kwamba da, mwanangu, mbona kama ujumbe huu umekuwa ni mzuri sana kuliko ambao.
Ndo maana nilikwambia labda no, I'm trying to think out loud. Ndo maana nikakwambia huenda kulikuwa na quarrels za muda mrefu. Mpaka unajua kitendo cha kumuua mtu sio kitu eti kimetokea hapa unamuua hapo hapo. Yaani wewe kuna vitu vyako ushavijenga ndani ya moyo wako kuanzia muda fulani mpaka kuja kufanya hicho kitendo ni maamuzi ambayo umeyafanya. Kwa sababu huyu hajamuua bahati mbaya, amemkaba, amemkaba, amemchoma kisu serious.
Okay. Of course haitakiwi bana, mambo ya violence kama hivyo hayatakiwi kutenda vitu, hata kama mtu amekuacha kiasi gani jamani, hebu basi wanasemaga wazungu na roho fulani ya kizungu, roho ya kizungu ndio kama hivi.
For real. Hata siku yetu tunavyosema kesi ya Geita ile kumuua kikatili yule mwanamama Milembe, tulisema hakuna mtu ana deserve kuuawa.
Hapana bana. Yeah, of course.
Yaani hakuna mtu anayetakiwa kumuua mtu wala hakuna mtu ambaye ana deserve kuuawa.
Yeah, of course.
So hii tunaipinga vikali, wala hatusupport hata kidogo.
Okay.
Tunapinga vikali kwa yeyote yule anayepiga mtu yeyote, sio mwanamke tu, iwe mwanaume. Kuna wanaume wanapigwa, unajua.
Na kuna siku ulikuja umepigwa.
Mimi never. Who can beat me? Look at me, bro. Who can beat me?
Hii hapa ni Rick Media. Endelea kutufuatilia Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Lakini pia nikusihi tu kwamba wafuate au kanunue bidhaa, laptop, computer na accessories zote kupitia Webline Computers ambao wapo Kariakoo, mtaa wa Uhuru na Kongo. Bye bye.